Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristu. Asante kwa wale wote wameweza kuungana nasi katika hii ibada, hata kama ni kwa njia ya mtandao. Bado hatuwezi onana ana kwa ana, lakini tunazidi katika ushirika. Tunaendelea kutazamia Yesu hasa kwa wakati huu. Na kwa ibada yetu tutazidi kushiriki katika kitabu cha Yohana. Na kwa kuanza ibada yetu tunaenda kushiriki kwa pamoja Zaburi 20 na tusome. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Kujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amuokoa Masihi wake, tamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana umwokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Hii ni zaburi ya kutuhimiza ya kwamba tunaweza kumtegemea makulitia jina la Yesu Kristu na tupate wokovu wetu. Hasa kwa wakati huu ambao tumekumbwa na janga, bado tunaweza mtazamia huyu Yesu wetu. Ningependa tuombe kwa pamoja tuendapo kuanza ibada yetu, halafu baadaye tutaenda kushiriki pamoja kwa wimbo Bwana Mungu nashangaa kabisa. Na tuombe. He Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa Yesu Kristu, hasa kwa kutufanya sisi kuwa wanawake. Sante kwa ibada ya leo, tuwezeshe kukupenda zaidi na kukutazamia kwa nyimbo zetu, kwa maombi na kupitia neno lako. Tunaomba hayo yote kwa jina la Yesu Kristu. Amina. Nawaalika wanasifa watuelekeze kwa uimbaji. Ningeomba ukiwa pale nyumbani unganike nasi tuendapo kuimba huu wimbo Bwana Mungu nashangaa kabisa. Karibuni sana kikundi cha sifa.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri
Kweli yatushangazaje kujua ya kwamba Mungu ni mkuu kwa kazi ambayo alifanya kwa maumbile yake, lakini pia kwa kumtoa mwana wake Yesu Kristu kuja kufa kwa ajili yetu. Ningependa tuungane pamoja pale nyumbani tunapoenda kwa kipindi kingine cha maombi. Ningependa ungane nami tuweze kuomba kwa pamoja. Na leo tutakuwa tunaomba tukitafakari kuhusu Waefeso 3. Na tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa wema na ukuu wako. Asante kwa kutufanya wana wako kupitia kwa kazi ya msalaba. Tunaomba kwamba Kristo akae mioyoni mwetu kwa imani na kwa msingi tulio nayo katika upendo, ili tupate kumfahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo. Tunakushukuru kwa makanisa yaliyo karibu nasi, ya kwamba yatazidi kutangaza upendo wako kwa dunia. Watazidi kuhubiri Injili ya Yesu Kristo na wala si mambo mengine. Watie watumishi wako nguvu, hasa kwa wakati huu ambapo makanisa hayakutani kwa pamoja bali yanashiriki kwa mitandao. Asante kwa viongozi wetu wa nchi. Tunaomba uzidi kuwapa hekima ya kuliongoza nchi na zaidi ukawezeshe kujua na kutenda kadri ya mapenzi yako. Tunaomba haya yote kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amina. Ningependa twende kwa nafasi ingine ya kukiri mambo ambayo tunayaamini, tunayaita katekisimu. Ni mambo ambayo sisi ambao tunamtumainia Yesu tunayaamini. Na leo tuko kwa swali la 22 na ningependa kwa niusome na tutalijibu ajibu kwa pamoja. Swali ni, kwa nini mkombozi lazima awe binadamu? Swali ni, kwa nini mkombozi lazima awe binadamu? Tajibu kwa pamoja kwamba katika maumbile ya kibinadamu anaweza kwa niaba yetu kutii sheria yote kikamilifu na apate adhabu ya dhambi ya mwanadamu na pia apate kutuhurumia kwa udhaifu wetu. Wacha tujibu tena kwa pamoja kwamba katika maumbile ya kibinadamu anaweza kwa niaba yetu kutii sheria yote kikamilifu na apate adhabu ya dhambi ya mwanadamu na pia apate kutuhurumia kwa udhaifu wetu. Ni ukweli ya kwamba Yesu wakati alifanyika mwanadamu, alifanyika hili aweze kufa msalabani kwa ajili yetu ya dhambi zetu, na sisi tunaweza kumwamini kwa kazi ambayo alitenda kwa niaba yetu. Tunaenda kwa kipindi kingine cha kusikiza neno la Bwana, lakini kwanza tutaenda kuimba wimbo mmoja, alafu baadaye tutaenda kusikia neno la Bwana katika kitabu cha Yohana 8 tukisomewa, na baadaye mchungaji Fidel ataenda kutuhubiria hilo neno. Karibuni tena kikundi chetu cha sifa.
Mwamba mwenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Yohana 8 kutoka 31 hadi 59. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Wakajibu wakamwambia, Baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi. Kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nami nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe Msamaria nawe una pepo? Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Wala mimi siutafuti utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Amin, amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe umkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa? Nao manabii wamekufa. Wajifanya unani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia ya kuwa atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe wamuona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amin, amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha, akatoka hekaluni. Hilo ndilo neno la Bwana.
Asante sana dada yetu Caroline kwa kutusomea hilo neno. Ni asante pia ndugu yetu Patrick kwa kutuongoza hadi wakati huu. Basi tuombe tunapoingia katika neno lake Bwana. Ee Bwana, twakushukuru. Asante kwa neno ambalo umetupa siku hii. Tunapolitazama hili neno, tunapojifunza mengi, tunaomba utufunze. Hebu Bwana ufungue mioyo yetu ili tuweze kufahamu ukweli. Na kama vile wanavyosema, tunapojua ukweli, basi sisi tutakuwa huru. Kwa jina lako tunaomba. Amina. Kumwamini Yesu ni nini? Hili ni swali ambalo yafaa ujiulize. Kwa maana wapo wengi katika dunia hii ambao wanasema wanamwamini Yesu Kristo. Lakini ukiangalia kunazo njia nyingi ambazo inatofautiana sana. Kwa wengi wanafikiria labda ni kwa kuvaa kwa njia fulani, kuwa na mavazi fulani. Labda ukivaa suti kama vile nilivyovalia siku ya leo, basi inaonyesha kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana na muamini Yesu, imani yangu inaweza kuweka kwa kiwango fulani. Kwa wengine labda ni urefu wa maombi unayoomba. Wengi labda ni kwenda kanisani siku fulani na kufanya mambo fulani kanisani. Niseme ya kwamba kifungu ambacho tunakitazama siku ya leo, Yesu anatupa mambo ambayo yanatuambia ni nini haswa kinachomaanisha kumwamini yeye. Katika mafunzo haya ya leo, tulipokuwa katika mlango wa 6, tuliona Yesu akiulisha umati mkuu, akilisha huo mkutano. Na baada ya Yesu kulisha huo mkutano, kuanzia mlango wa 6 hadi mlango wa 15, kunao mambo ambayo Yesu Kristo ananena kujihusu. Na anaanza na haya maneno, mimi ndimi, mimi ni ndimi, ama mimi ni. Na anaelezea kwa namna saba akiwaambia mambo ambayo yanaelekea kwake kumuhusu yeye. Na anaposema haya mambo, anajidhihirisha wazi wazi kwamba yeye ni Mungu, kwamba yeye mwana Yesu Kristo ni sawa na Baba, Mungu Baba. Alisema mimi ni mkate wa uzima katika mlango wa 6, akasema kwamba pia yeye mimi ni nuru ya ulimwengu, na tuliangalia mafunzo Jumapili iliyopita. Na leo anasema katika mstari wa 58 ya kwamba mimi ndimi, au anasema kabla ya Ibrahimu kuweko mimi niko. Kwa kimombo anasema I am, mimi niko, mimi ndimi. Naye anadhihirisha wazi wazi haya mambo kwamba Yesu Kristo yeye ni Mungu, yeye ni mkuu. Na leo sasa baada ya yeye kusema kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu, kulikuwa na wale Wayahudi ambao walimwamini. Ilionyesha kwa nje ya kwamba wao wanamwamini Yesu Kristo. Yesu anawageukia katika mstari wa 31 wale waliomwamini na kuwaambia mambo ambayo yanafaa kudhihirika katika maisha yao ili kuonekana ya kwamba wao kwa hakika wanamwamini. Tutazingatia haya mambo. Jambo la kwanza, kumwamini Yesu Kristo ni kukaa au kudumu katika neno lake. Kumwamini Yesu Kristo ni kukaa au kudumu katika neno lake. Tazama nami mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. 32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Yesu anawaambia kwamba ndio, inaonekana kwamba mnaniamini, lakini njia ambayo itadhihirisha kwamba nyinyi mwaniamini mimi, nyinyi mnasadiki kweli, ni nyinyi kudumu katika neno langu, ni kukaa katika neno langu. Yesu Kristo asema hivyo. Na wakati wanakaa katika neno lake watafahamu kweli, na wakishajua kweli basi watawekwa huru. Jambo ambalo la kuzingatia hapa, hawa ni Wayahudi, hawa ni wa uzao wa Ibrahimu, na tutaona wakitaja hapo chini. Lakini Yesu anasema kwamba yule mwamini wa kweli ni yule ambaye amelishika neno lake.
Yule ambaye anadumu katika ukweli wa neno lake. Nisema kwamba kunao wengi katika dunia hii siku hizi ambao wanasema wanamwamini Yesu Kristo, lakini ukweli wa neno lake Yesu Kristo haumo ndani yao. Na iwapo neno lake Yesu Kristo halimo ndani yetu na sisi hatudumu, hatukai katika hilo neno, basi imani yetu inatiwa tashwishi mahali. Kwa sababu sisi ambao wanamwamini Yesu Kristo yafaa kuzingatia kwamba neno lake ndilo latupa mwongozo. Tunapofanya uamuzi wowote ama uchaguzi wowote, tunalifuata neno lake Mungu. Je, nikuulize siku ya leo, unapotazama maisha yako, je, unadumu katika neno lake? Unakaa katika neno lake? Au wewe hiyo tu ni kama tu ni kujiwekea tu alama ya kusema mimi naamini, lakini unavyoishi maisha yako haionyeshi kabisa kwamba wewe kwa hakika unamwamini Yesu Kristo. Basi Wayahudi waliposikia hivi, mstari wa 33, wakamjibu Yesu kwamba sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nao wasemaje mtawekwa huru? Wanashangaa kwa nini Yesu Kristo anasema kwamba watawekwa huru. Hawajai kuwa watumwa, wao si watu wa mataifa, wao wametoka katika uzao wa Ibrahimu, yule ambaye alipokea ahadi zake Bwana, na wao basi ni wa huo uzao, wao ni wana wa ahadi. Wanamuuliza Yesu, wanawezaje sema kwamba sisi tunahitaji kuwekwa huru? Tazama vile Yesu anavyowajibu, mstari wa 34 kuendelea. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa hakae nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. 36, basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Akanaendelea mstari wa 37, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu. Yesu hapingi kwamba wao si wa uzao wa Ibrahimu, wao ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Yesu awaambia jambo hapa, anawaambia kwamba ndiyo hapingi kwamba wao ni wa uzao wa Ibrahimu, lakini anapoangalia matendo yao, anapoangalia menendo yao, haswa sana hao wanataka kumuua Yesu Kristo, kwa sababu Yesu anawaambia mambo ya kweli. Na jambo kuu haswa ambalo linadhihirika wazi wazi ndani yao ni kwamba wao ni watenda dhambi, wao wako katika dhambi. Na hili ni jambo kuu duniani nzima kwetu wote. Sisi wote ni wa uzao wa Adamu na sisi ni watenda dhambi. Hatuwezi sema ya kwamba sisi tuko huru ilhali twazidi kutenda dhambi na kuishi katika dhambi. Dhambi ni ile hali ya kumkana Mungu. Ni mambo ambayo yanadhihirika kutoka ndani ya moyo yetu, si tu kwa matendo, bali pia kwa mawazo, fikra na pia hali ya asilia yetu. Tumezaliwa katika dhambi. Na Kristo anasema iwapo hiyo dhambi haijaweza kushughulikiwa, sisi tu watumwa wa dhambi bado, na hatuwezi sema ya kwamba sisi ni watoto wake Mungu. Yesu anawaambia hivyo. Na anasema iwapo basi yeyote atawekwa huru na Yesu Kristo atakuwa huru kweli kweli. Nakumbuka kule nilikozaliwa kule vijijini kwetu, wamama na wazee walio wa umri husema kwamba wakisimama kanisani kutoa salamu wanaanza kusema uhuru wa Yesu. Nanyi mlioko katika ibada mnasema ni wa milele. Nasema uhuru wa Yesu, yaani mnasema ni wa milele. Nami kwa mara nyingi nilikuwa nashangaa kwa nini wanasema hivyo. Mbona wasema tu Bwana asifiwe kama tulivyozoea? Lakini ukiangalia kwa undani kuna ukweli katika hizo salamu, na inalingana na haya mambo ambayo Yesu Kristo anasema haya, ya kwamba yule ambaye anawekwa huru naye Yesu Kristo anawekwa huru kweli kweli. Na huu uhuru ni kutokana na kuwa mateka wa Ibilisi, ni kutokana kuwa na katika ule ufungwa katika dhambi. Yesu awaambia ya kwamba wao wako katika dhambi. Na tuliona haya pia katika mafunzo yaliyopita. Akamwambia nyinyi mtakufa katika dhambi zenu. Hawajatambua kwamba jambo kuu ambalo Yesu Kristo amekuja kukabiliana nalo ni hiyo dhambi. Yeye amekuja ili afe msalabani, afufuke, na katika kifo na ufufuo wake na kuinuliwa kwake awe wa Wafanye wote wahesabiwe haki na pia waweze kupata msamaha wa dhambi. Yesu Kristo aambia hivyo. Na jambo kuu hapa ambalo tumeona ni ya kwamba yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo anadumu, anakaa katika neno lake. Na katika hiyo hali ya kukaa katika neno lake, basi tunawekwa huru, maana tunazidi kujua ukweli, na tukijua ukweli basi sisi tunawekwa huru. Tutazame jambo la pili ambalo Yesu Kristo anasema, kumpenda Yesu na kufanya kazi ya Bwana. Kumwamini Yesu Kristo ni kumpenda Yesu na kufanya kazi ya Bwana. Tazama nami mstari wa 37 kuendelea. Najua kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Yesu anageuzia hapa na kuambia, licha ya kwamba wao wanasema wao baba yao ni Ibrahimu, wao ndiyo ni wa uzao wa Ibrahimu, lakini kunaye baba mwingine, na yale ambayo waliyaona kwa baba huyo wao ndiyo yao wayatendayo. Na anasema kwa sababu hawa neno lake Yesu Kristo halimo ndani yao. Anasema pale mwisho wa mstari wa 37, neno langu halimo ndani yenu. Na kama neno la Yesu Kristo halimo ndani yao, inamaanisha basi kunaye mwingine ambaye wanafuata. Na Yesu Kristo anawaambia hapa, wanashangaa Yesu Kristo anavyosema hivyo. Akasema mstari wa 39, wakamjibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu, kwani hujui baba yetu ndiye Ibrahimu? Sisi ni Wayahudi. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Jambo ambalo linadhihirika hapa wazi wazi ni kwamba unapotazama Ibrahimu matendo yake na utazame matendo ya hawa Wayahudi, kuna tofauti. Kwa kinywa wanakiri wao ni wana wa Ibrahimu na pia kwa uzao, lakini matendo yao hayaambatani. Kwa nini Yesu asema hivi? Ukienda katika kitabu cha Mwanzo, ukisoma mlango wake 12 mstari wa kwanza hadi 3, Ibrahimu aliweza kuitwa naye Mungu atoke kwa watu wake na aende kwa taifa, kwa mahali ambapo Yesu Kristo, Mungu Baba atamwonyesha. Ibrahimu akaweza kuamini, Ibrahimu akaweza kuondoka na akaenda. Na Yesu tunaona kwamba Mungu anampa Ibrahimu ahadi, akamwambia kwamba mambo matatu. Kwanza, atambariki, atamfanya Ibrahimu akuwe taifa kubwa, na la tatu ya kwamba atalikuza jina lake Ibrahimu, na kupitia kwa Ibrahimu mataifa yote yataweza kubarikiwa. Na tunapoendelea katika mlango wa 15 mstari wa 6, wakati Mungu anafanya lile agano na Ibrahimu, mstari wa 6 anasema kwamba Ibrahimu aliweza kumwamini Mungu, na kwa sababu alimwamini Mungu, Ibrahimu alihesabiwa haki. Kwa hivyo maisha ya Ibrahimu, hata anapofika wakati wa kupokea mwana wa ahadi ambaye ni Isaka, tunaona kwamba kulikuwa na imani, kulikuwa na kusadiki neno lake Mungu. Lakini hawa Wayahudi nao wanafanya nini? Wanaposikia Yesu Kristo anaponena, wanafanya nini? Hawasadiki, hawaamini, bali wanataka hata kumuua Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu awaambia kwamba mngekuwa wana wa Ibrahimu, basi mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Mstari wa 39 pale. Asema mstari wa 40, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Wanayofanya hayakufanywa na Ibrahimu. Na Yesu azidi kuambia mstari wa 41 kwamba nyinyi mnazitenda kazi za baba yenu. Nyinyi mnatenda kazi za baba yenu. Na huyu baba yao ni yupi? Mstari wa 41 kuendelea. Wao wakamwambia kwanza, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa. Sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Wanaona kwamba haya mambo ya Ibrahimu inakaa Yesu Kristo ametushinda. Ndio, okay, hatufanyi mambo ya baba yetu Ibrahimu. Lakini Yesu, jua kwamba sisi tunaye baba mmoja, naye ni Baba Mungu. Huyo ndio sisi tunafuata. Kwani unaongea kuhusu baba mgani mwenye sisi hatufuati? Yesu akamwambia katika mstari wa 42, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu.
Ni vyema tuweze kufahamu, wapendwa, ya kwamba yeyote anayemwamini Mungu Baba basi humpenda Mungu Mwana, kwa sababu Mungu ameweza kujidhihirisha katika utatu: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huwezi sema kwamba unamfahamu Mungu Baba ilhali haufuati kile ambacho Yesu Kristo mwana wake Mungu anatenda. Haujamwamini, haujasadiki. Yesu anawaambia hapa wazi wazi, mimi nalitoka kwa Mungu Baba, na kama mngekuwa basi watoto wake Mungu Baba, mngenipenda mimi. Nasema ya kwamba kuendelea pale, mimi nimekuja wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Yesu amekuja na amejidhihirisha wazi wazi. Yeye ndiye ufunuo mkuu ambao tunao kuweza kumjua Mungu Baba. Na ukitazama watu wengi duniani tuwafanya haya makosa. Tunasema, wapo wengi wanasema wao ni wa uzao wa Ibrahimu, wanasema sisi ni wake Ishmaeli ambaye alikuwa ni mwana wake wa kwanza, basi sisi ndio warithi wa kweli. Wengi wanasema sisi tunamwamini Mungu tunaenda mbinguni. Kule kwetu wasema tu si Mungu ni mmoja tu, tunamwamini Mungu. Haijalishi unaabudu kanisani ama unaabudu msikitini ama unaabudu hekaluni, popote pale, kile cha maana ni kwamba tunamwamini Mungu. Yesu atasema nini kwa mambo kama hayo? Atasema ya kwamba iwapo kwa hakika Mungu ndiyo baba yenu, mngenipenda mimi. Ni vizuri uzingatie haya, kwa maana yale Yesu Kristo anaenda kuyasema ni mazito zaidi. Soma nami kuanzia mstari wa 43 kuendelea. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Hili ni jambo zito, watu wa Mungu. Yesu anawageuzia na kuambia, ninyi baba yenu wa kweli ni Ibilisi. Huyo ndiyo baba yenu, na mnataka kutenda tamaa za huyo baba yenu. Kwa maana wale wote ambao wanaye Mungu kama baba yao, basi watapenda Yesu Kristo na kutaka kutenda yale ambayo Yesu Kristo anasema. Tuangalie kwa zaidi kabla tuweze kuona hii inamaanisha nini kwetu. Mstari wa 44 kuendelea. Huyu Ibilisi yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na ni baba wa huo. Yesu anadhihirisha mambo yanayomhusu Ibilisi. Anasema yeye hana ukweli ndani yake, yeye ni mwongo, yeye ni muuaji. Na hawa Wayahudi pia kile wanachofanya ni sawasawa na haya mambo ambayo Yesu Kristo amesema. Mstari wa 45, nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki. Hawamsadiki, hawamwamini Yesu Kristo. Heri wafate mambo ambayo ni ya uongo. Ibilisi ndiye baba wa uongo. Wanataka kumuua Yesu Kristo. Ibilisi ndiye baba wa wauaji. Hawachukui ukweli. Ibilisi hana ukweli ndani yake. Yesu Kristo awaambia, tunapotazama matendo yenu, tunapotazama kazi zenu, hizi ni kazi za baba yenu ambaye ni Ibilisi. Wapendwa, hebu nikuulize siku ya leo, maisha yako unavyotazama, jinsi vile unavyoishi, una uhakika wa kusema kwamba Mungu Baba ndiye baba yako? Una uhakika wa kusema hayo mambo? Kila siku ya maisha yako, matendo yako yanajidhihirisha kwamba wewe kwa hakika unatenda kazi za Baba Mungu. Je, umemwamini huyu Yesu Kristo? Unampenda? Au haya ni mambo tu kwa kinywa, lakini unapoenda kwako kule binafsi, kule unakoishi, hayaonekani kabisa. Yesu alikuja hapa duniani, yeye ndiye aliyetumwa na Mungu Baba. Akaja, akafa msalabani, kaichukua mauti ili sisi tuweze kupata msamaha wa dhambi. Kumbuka tumeona katika jambo la kwanza ya kwamba dhambi ndiyo ilikuwa shida kuu, na Yesu Kristo amekuja kushughulikia hili. Wote walio katika dhambi bado, wale ambao hawajapata msamaha wa dhambi zao, ni watumwa wa dhambi, na wao kwa matendo yao inadhihirika ya kwamba wao si watoto wake Mungu Baba, bali wao ni watoto wake Ibilisi. Na kusihi, tazama jinsi vile Yesu Kristo anavyosema, usiendelee kuishi katika dhambi, usiendelee kuishi. Kwa nini uishi kama mtoto wa Ibilisi, ili hali Mungu Baba amemtuma mwanawe aje aweze kutukomboa ili tuwe watoto wake Mungu? Jambo la tatu, Yesu Kristo asema kumwamini Yesu Kristo, na hili linatokana na haya mambo mawili ambayo tumesema, ni kutoona mauti milele. Kumwamini Yesu Kristo ni kukaa katika neno lake. Kumwamini Yesu Kristo ni kufanya kazi ya Mungu Baba, ni katika ile hali ya kuweza kusadiki, kumwamini Yesu Kristo, kusadiki kila chote anachosema na kumpenda Yesu Kristo ambaye alitumwa na Mungu Baba. Na tunapofanya haya mambo yote, tunapodumu katika ukweli huu, Yesu Kristo anasema ya kwamba hatutayaona mauti milele. Hii ni ahadi ambayo anatoa kwetu sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo. Acha tusome kuanzia mstari wa 48. Wayahudi wanamjibu Yesu wakimwambia, je, sisi hatusemi vyema kwamba wewe u Msamaria naye una pepo? Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu na nyinyi mwanivunjia heshima yangu. Hawana heshima kwake Yesu Kristo. Wala mimi sitafuti utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Mstari wa 51, amin amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Kulishika neno lake Yesu Kristo, hatutaona mauti milele. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni katika hilo neno ndimo kunamo uzima wa milele. Yesu asema kwamba yeyote anayelishika neno lake, yeyote aliye ndani yake hataona mauti milele. Nakumbuka ile hadithi ya ilikuwa ni Martha na Maria na ndugu yao Lazaro alipofariki, wanamlilia Yesu. Yesu akasema, kwani amfahamu ya kwamba yeye anayeniamini hataona mauti? Wakasema, tunajua ndiyo Yesu Kristo, tunajua siku ya mwisho kutakuwa na ufufuo na nini. Lakini Yesu asema hivi, hata katika maisha haya tunapomwamini, licha ya kwamba tutaangamia, tutakufa, lakini kutakuwa na ufufuo na haututayaona mauti. Kwa sababu jambo ni hili, wote tumezaliwa katika dhambi na ghadhabu na hukumu yake Mungu ii juu yetu. Mauti yaja, na iwapo hujamwamini Yesu Kristo, hujazaliwa kwa mara ya pili, basi utaona mauti si ya mwili tu, lakini ile ambayo Yohana anatupa katika Ufunuo wa Yohana ya kwamba ni mauti ya milele, mauti ya pili ambayo ni kutupwa katika ziwa la moto na kiberiti, ambalo moto wake ni wa milele. Lakini iwapo umezaliwa mara ya pili, umemwamini Yesu Kristo, licha ya kwamba unaweza kufa mauti ya kwanza, lakini hutaiona mauti ya pili, bali utaiona uzima wa milele. Haya ndiyo mambo Yesu Kristo anayasema. Wayahudi wanashangazwa na haya, wanamuuliza, kwani wewe hata hujafikisha miaka 50 unasemaje haya mambo? Tunajua Ibrahimu alikuweko na akafa, manabii walikuweko na wakafa, wewe wasemaje haya mambo ya kwamba watu hawataona mauti? Yesu akasema ya kwamba, mstari wa 58, kwanza wacha nianzie pale mstari wa 56. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Anasema kwamba kwa hakika hata Ibrahimu aliiona siku yake, siku ambapo Yesu Kristo aliweza kuwa kama dhabihu ya kuondoa dhambi. Na tumeona pale katika Mwanzo 15, Ibrahimu aliamini na akaweza kuhesabiwa haki. Njia vile Ibrahimu alivyohesabiwa haki ndiyo njia pia vile sisi tunavyohesabiwa haki, ni katika kumwamini. Wayahudi wakashangaa, Ndio akamuuliza, hata hujafikisha miaka 55, uwaongeaje kuhusu mambo ya Ibrahimu? Wewe hukumwona Ibrahimu? Hili nilifikiria tu ni jambo ambalo liko huko kwetu. Wewe ni kijana, wewe ni mtoto mdogo, mambo hujui. Lakini Yesu akasema hivi, mstari wa 58, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Yesu tu sio mtu mwanadamu wa kawaida, sio tu mwili na nyama, bali yeye ni Mungu. Yeye hakuanza maisha yake alipofanyika mwanadamu. Yeye alikuwepo na Mungu Baba na Mungu Roho. Yeye ni wa milele. Ni kupitia kwake ndio vitu vyote vikaweza kufanywa, vikaweza kuumbwa. Na kwa hivyo anasema hapa ya kwamba mimi nilikuweko, mimi niko, mimi ndimi, jana, leo na hata milele, sibadiliki. Na ndiposa anaweza kutuambia kwamba tukilishika neno lake, tukidumu katika neno lake, hatutaona mauti milele. Mpendwa, niweze kusema kwamba Yesu ameweza kujidhihirisha kwetu wazi wazi. Na tunapoendelea katika Injili hii ya Yohana, tunaona kwamba aliangikwa msalabani akafa. Na Yohana anatuambia 20, 30 na 31 kwamba haya yote ameandika kwetu ili tuweze kumwamini, na katika kumwamini tuwe na uzima wa milele. Je, wewe wamwamini Yesu Kristo? Imani yako ni hii ambayo Yesu amedhihirisha? Kukaa katika neno lake, imani, kumpenda huyu Yesu Kristo na kufanya kazi zake Mungu Baba? Au wewe imani yako tu ni mambo mengine? Na tuombe. Bwana, ni asante kwa neno lako. Tusaidie tuwe na imani ya kweli, sio tu imani ya kinywa, mambo ambayo tunasema ilhali haiambatani na vile ulivyojidhihirisha. Amina.
Asante sana Mchungaji Fidel kwa kutukumbusha ya kwamba kumwamini Yesu ni kukataa dhambi. Je, wewe umemwamini Yesu kwa uondoleo wa dhambi zako? Je, unaishi maisha ambayo ni ya kumtumainia Yesu? Ni jambo kuu ambalo tunastahili tuzidi kutafakari. Na tutaenda kuimba wimbo mmoja, Twende kwa Yesu, kwa njia ya kutafakari. Na ukiwa hapo nyumbani ungana nasi kwa kutafakari kuhusu hili neno ambalo tumelisikia asubuhi ya leo. Karibuni sana kikundi cha Sifa.
Twende kwa Yesu, mimi nawe, atuonyesha njia yake, imo chuoni na mwenyewe, hapa asema Mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Asante sana kikundi cha waimbaji kwa kutuelekeza siku ya leo kwa kumsifu Yesu. Kweli tumwendee Yesu. Tumefika kikomo cha ibada hii siku ya leo, na tunashukuru Mungu kwa wakati ambao tumekuwa nao wa kushiriki neno lake na kukumbushwa kumwamini Yesu. Na tupaswa tukae aje sisi ambao tunamwamini Yesu. Tunakumbushwa ya kwamba wiki ijayo tutakuwa na ibada moja. Kutakuwa na ibada ya kwanza ya Kiswahili, bali tutaunganika sisi wote kwa ibada ya pili, tukiadhimisha miaka 3 ya kanisa la GracePoint. Kwa hivyo tutashiriki kutoka saa 4:30 hadi saa 6:30. Ningeomba ufanye hayo matayarisho ili uweze kuunganika nasi na kusikia yale mambo ambayo Mungu amekuwa akitenda katikati yetu kwa hiyo miaka 3. Basi tumefikia mwisho wa ibada yetu. Ningependa tusome tukimalizia ile mstari tumesomewa wa 51. Na unasema, Amin, amin nawaambia, mtu akilishika neno langu ataona mauti milele. Je, wewe pale nyumbani umelishika neno la Bwana? Je, umemwamini Yesu kwa uondoleo la dhambi zako? Ni jambo kuu ambalo tunazidi kutafakari wiki hii na majuma yajayo. Asante, ningependa tushiriki pamoja neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Asanteni.